Wow, Mukilania wa Kilania, Yesu niwe ngwenda. Wow, Sunday, wimbo mzuri pale ulikuwa unatubariki kabisa kabisa. Yes, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, naamini ya kwamba umuheri wa afya na Mungu wa mbingu amekuweka na kukuhifadhi kabisa kabisa. Nashukuru tena, ni mimi wako tena mhubiri Reverend John Mwendwa Kivoya wa kanisa la ATG Deliverance Chapel, mahali panaitwa Umoja 3. Kwa wakaaji wale wanakaa maeneo ya Umoja 3, Umoja 2 na Umoja 1, Umoja Inako, wakaaji wa Kawangware, wakaaji wa kutoka Dandora, wakaaji wa kutoka Donholm, tunapatikana pale Umoja 3. Umoja 3 ni kuna barabara iko pale, stage inaitwa Mungetho. Tunapatikana stage inaitwa Mungetho. Kwa wale watu ambao wanataka kututembelea siku moja, unatoka town, kutoka town CBD Nairobi, unachukua gari ya Dandora na unaenda direct. Hizo gari ziko pale River Road. Ukichukua gari hapo itakuwa utasikia zikisema Dandora phase 1, phase 2, phase 3, phase 5 mpaka Dandora Sharp Corner. Ukipanda hizo gari utaenda direct ikushukishie mahali panaitwa Toto. Ukishuka Toto, chukua gari hapo ya 20 bob ikulete mpaka Mungetho stage. Tuko pale Mungetho, mahali panaitwa Mungetho stage kwa bridge. Ukishukia hapo umefika. Kwa wale ambao mnatoka upande wa Donholm, unakuja mpaka Mama Lucy, unaacha njia ya kuingia Mama Lucy, ingia na junction ya left, utaingia barabara iko hapo inaitwa Polisi kwa Maji. Kutoka Polisi kwa Maji kuja kwa kanisa yetu ni 300 meters. I think utakuwa umefika na Bwana atakubariki. Kwa watu wa kutoka Joska, kwa watu wa kutoka Kamulu, kwa watu wa kutoka Chokaa, panda hizo magari ushukie hapo junction ya Mama Lucy, ingia na kwa maji na utatupata na Bwana atakubariki. Nataka nipeane matangazo ya ibada yetu. Ibada zetu tuna siku tatu muhimu sana. Tuko na siku ya Tuesday. Tuesday ni siku yetu ya deliverance. Tumeitega Tuesday kuanzia saa 4 mpaka saa 12. Hiyo ni siku tumetega na ni siku ya kuhudumia watu, ni siku ya kukomboa watu. Umekuwa ukinyongwa na mapepo, kuota ndoto mbaya, kuolewa unatupwa, kushika pesa ikai kwa mkono, na wale watu ambao wamefuatwa na mikosi na nuksi na balaa. Hakuna kitu unaanza kikakumbali, hakuna kitu unajaribu kuinua kikainuka. Ninahudumia watu, ninakuanga na siku ya kuinterpret ndoto. Unaota ukinyongwa, ukilishwa nyama, ndoto za kufanya mapenzi, ndoto za kunyongwa, kuokota pesa. Hizo siku nimetenga mbili, kuna Tuesday na Thursday, na hizo ni siku za deliverance. Ukisha kuja siku hiyo utatupata na nitakupa ujumbe, nitakubariki, nitaombea watu na kukomboa watu, kuombea watu na kupona, na mambo inakuwa mazuri sana. So tumetenga Tuesday na Thursday kuanzia saa 4 mpaka saa 12 ya jioni. Ukija utaombewa na Bwana atakukomboa. Sunday tuko na ibada mbili, saa 2 mpaka saa 5 first service. Hiyo inaitangwa Grace Hour kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Alafu kuanzia saa 5 mpaka saa 8 tuko na ibada inaendelea pale inaitwa main service, inaisha saa 7. Alafu kuanzia saa 7 tunaingia kwa miracle hour mpaka saa 6. Tunapatikana Umoja 3 stage ya Mungetho. God bless you. Nataka niwaletee ujumbe siku ya leo, na nitasoma andiko na ninajua ya kwamba utabarikiwa. Nataka ujumbe wangu, nataka kuzungumza leo kuhusu overcoming the gods of the land, kushinda miungu ya mji. Katika kitabu cha Ecclesiastes 10 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, na kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hawaijui hata njia ya kuuendea mji. Nitarudia. Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hawajui hata njia ya kuuendea mji. Kwa nini wanaitwa wapumbavu? Kwa sababu gani? Maana kila mji una mtawala wake. Kila area iko na mtawala. Kila county iko na mtawala. Kila kona, kila town iko na mtawala. Kuna wale wanaitangwa territorial commanders. Kazi ya territorial commanders, hawa ni wale wakuu wa anga, na kazi yao ni kucontrol miji. Kazi yao ni kucontrol kile kinaendelea. Wao ndio kucontrol economy. Wao ndio wao wana control biashara. Wao ndio wao wanasema nani atainuka na ni nani atainuka. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Ecclesiastes 10:15, kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hawajui hata njia ya kuuendea mji. Kuna secret ya kuingia kwa mji. Mwanangu, usikurupuke tu utoke nyumbani kwenu na uingie mahali na haujajua ni nini huwa kinatawala pale. Haujajua ni miungu gani yenye iko pale. That's why unaona kuna watu nimeona sana, mtu anatoka town fulani, unahamia mahali ukiwa na ndoa inavujika. Unahamia mahali ukienda kufanya biashara na biashara inakukataa. Unahamia mahali ukiwa na ndoa, ukienda mahali umeenda ile ndoa inakataa, kwa sababu kuna secret ya kuendea mji. Maana kila mji una mtawala wake. Nasema kila mji una mtawala wake, na unaweza ukahamia mahali ukiwa sawa. Kuna watu walianza biashara vizuri, lakini wakaenda kwa estate ambazo ziko na watu ambao ni wabaya, na hizo estate zina miungu haitakangi kuona viongozi, ina miungu haitakangi kuona mafanikio. Nimekuja nikuambie, hata kama uliolewa kwa familia na hata kama ulihamia mahali umesoma, lakini mambo ni magumu. Uliolewa ukiwa sawa, lakini ukaingia mahali na miungu ya pale ikakuvamia, ikakuweka maugonjwa. Nimekuja kuvunja kila miungu ya anga ya mahali pale. Nasema kila area iko na Mungu wake. Hiyo familia ulioa ina madhabahu yake na miungu yake. Katika hiyo town unaishi kuna mtawala wa hiyo town. Nasema kuna watawala wa kaunta na kuna watawala wa area. Na jioni ya leo tumekuja kuangamiza kila miungu ya town, kila miungu ya village, ile ushika nyota, ile ushika mafanikio, ile ushika maendeleo, ile huwa inanasa nyota zile kubwa, na wanasema hapa hakuna mtu atawahi fanikiwa. Mwanangu, nimepakwa mafuta jioni ya leo nitangaze kila miungu ya mahali ulizaliwa, ninaikamatia anga, ninaishusha chini ya nyayo zako katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Ulianza vizuri lakini haujui kuliendaje, kwa sababu hapo kulikuwa na miungu ambayo huwa inanena. Hiyo miungu ya area ndiyo kusema, hiyo miungu ya area ndio huwa ina control familia, ina control nyota, ina control biashara, ina control uongozi, ina control wakubwa. Haitaki kuinuke mtu abadilishe watu. Nimekuja na ujumbe jioni ya leo nikwambie, nyota yako itaachiliwa. Hata kama ulifungiwa kwa nyungu, ninavunja nyungu zao. Hata kama uliwekwa kwa chupa, ninaona jioni ya leo mahali uliwekwa chupa zinapasuka, vioo zile wanatumia kukontrol mji zimeanza kushika moto. Mwanangu, umeanza kuachiliwa. Kuna nyota itaachiliwa, kuna jamii itaachiliwa, kuna familia itaachiliwa, na kuna mtu atajielewa leo. Akili yako itarudi, macho yako itaanza kuona, utaanza kujifahamu. Ulipokamatwa tangia uolewe, tangia uzaliwe hapo, haujuangi what happened. Ulikuwa na maono kubwa ikaisha, ulianza vizuri ukachanganyikiwa, ulikuwa unainuka ukaanza kushuka. Haujawahi jua uliingia kwa madeni aje, haukujua vile hiyo mimba ilitoka, haukujua vile mzee alikuponyoka, haukujua vile ulifutwa kazi. Kumbe ni miungu ya mji.
Ilikukamatia. Jioni ya leo tunatangaza inakwenda kuachilia katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema Naomi alianza safari vizuri na alienda akiwa sawa. Naomi aliondoka na familia yake akiwa na Abimeleki, akiwa na Kilioni na Malioni, na wakaanza safari vizuri. Lakini kule walienda, Naomi hakuwa anajua ya kwamba ameingia kwa mji na miungu, ameingia kwa mji uko na majitu. Kuna miji ambayo iko na watawala wazito, kuna miungu ambayo utawala maeneo. Unaweza ingia kwa familia huwa ina demand damu, mkaanza kuzika kila familia, mkaanza kuzika kila wakati. Naomi alienda akiwa salama, lakini Bible inasema Naomi alirudi na machozi, kwa sababu wale watoto walitoka na wao walienda wakapigwa na miungu ya mji. Akafa Abimeleki, akafa Kilioni, akafa. Wale watu walikuwa na wao wakaponyoka kwa mikono. Alirudi na machozi. Wakati wanamlaki wanamwambia, oh my goodness, karibu sana Naomi. Anawaambia msiniite hivyo, mniite Mara. Nimekuja nitangaze, mwanangu haukutoka nyumbani kuja kutumikia watu na kuja kuteswa. Nimekuja kuondoa mateso, nimekuja kuondoa laana, nimekuja kuondoa kisirani katika nyumba yako. Hautazikwa vile walisema. Nimekuja kutangaza mwanangu utarudi vizuri, hautarudi ukiwa masikini. Ulitoka kwenu kuja kutafuta Nairobi, kuja kutafuta kwa ile town huko, hakuna mtu aliolewa. Uende ukazaliange mapepo ya hapo. Na kuambia mwanangu, safari yako hukuanza ukufia barabarani, lakini nimekuja nikuambie ni anga ilikamatwa, ni majini walikutumia, walishika anga yako na wakasema utaenda mahali. Nimevunja kila angano mbaya, wale ufuata jina wa kuangamize, na achilia mafuta juu ya jina lako. I anoint your name, maana kuna miungu huwa inafuata watu kwa sababu ya ile jina ulipewa. Natangaza nimebariki jina lako katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Second Samuel, thank you Jesus. Second Kings 17:24. Biblia inasemaje? Nitasoma hiyo andiko mwanangu, fuatana na mimi. Second Kings, alafu uone vile kunaenda. Second Kings 17 and verse 24. Inasemaje? Bible inasema naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Amadha na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Umesikia? Hao ni watu wamepewa mji ambao sio wao. Maandiko yanasemaje? Kwa hiyo ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Thank you Holy Spirit of God. Bible inasema basi ikawa wakati ule mfalme akawabeba watu na akawaleta kwa nchi ambayo haikuwa yao. Wamehesabu kabila nne, wakachukuliwa wakawekwa mahali ambapo hapakuwa pao. Ilikuwa ni mji wa wana wa Israeli, lakini mfalme akaleta wageni, na maandiko inasema siku hizo hawakujua secret ya Mungu wa wana wa Israeli, na maandiko inasema hawakumwabudu Mungu wa wana wa Israeli. Sasa wakakosea na wakaacha kujua secret na kujua wanastahili kufanya nini. Maandiko inasema na Mungu akakasirika, na Mungu akatuma simba wakaanza kuwakula wale watu. Maandiko inasema ikabidi watafute mfalme, na wakatafuta kuhani, wakasema mtuletee kuhani ili atufundishe siri ya Mungu wa mji. Kila mji una Mungu wake, na usipojua siri mwanangu, unaweza ukafanya kazi miaka mingi na Hupati mafanikio. Unaweza fanya biashara miaka inasonga, lakini hakuna kitu kinaendelea. Unaweza kuwa uko na bidii, lakini bidii yako haionekani kwa sababu Mungu wa muji amekushikia anga. Maandiko inasema kwa sababu hawakuabudu Mungu, Bwana wa Israeli akatuma simba wakaanza kuwakula. Wale simba nazungumzia ni wale wanaitwa kansa. Wale simba ni pressure, au kutoka kwenu ukiwa na ugonjwa wa pressure, lakini ulipoingia kwa muji ukakuta miungu ikakusalimia na pressure, ikakusalimia na kansa, ikakusalimia na rejection, ukajipata kwa kona, ukajipata kwa mtego ambao haukufikiria. Kumbe shida ni moja, haukujua secret ya Mungu hapo uliolewa, haukujua secret ya hiyo town uliweka biashara. Nataka nikuulize swali, wewe ulipoanza hii biashara uliwekea sacrifice? Wewe ulipoolewa na huyu jamaa ulimtolea dhabihu ama uliruka ukasema niko sawa? That's why unaona ukibeba mimba zinamwagika, watoto wako wamegeuka kuwa sacrifice. Unalia usiku na mchana, unamuuliza Mungu, kwani nilikosea wapi? Kwani kuliendaje? Lakini usiku wa leo ninakuja na neno la kinabii, nikwambie wakati umefika mwanangu, na kwenda kuachiliwa. Ile madhabahu walikuuza ninaibomoa katika jina la Yesu. Siniruhusiwe nitabiri, ninakutabiria jioni ya leo, hawatakunywa damu yako, hautazikwa. Niseme nisiseme, from today nimekuja kutangaza not your blood, not your blood. Nimekanzo damu yako hawatakunywa, nimekanzo mazishi yako. Kuna mtu umehesabiwa kifo cha mapema, si nimeondoa hiyo kifo. Kuna mtu amehesabiwa kuzika mtoto, hata hiyo nimeondoa. Nimeinua mikono yangu juu, nasafiri kwa anga zenu. Unanitazama ukiwa kwa nyumba, unaniambia man of God, mambo haiendi vile inastahili kwenda. Ni ukweli, mimi naona nina jicho la rohoni, na nimekuja nikuambie kila kamba walikufunga nayo ninaikata kwa jina la Yesu. Nasema nakata hiyo kamba, mwanangu, hautazika tena, mami hautarudi kuzika tena. Ninaona juzi mumezika mtu, ninaona juzi kijana wako amezikwa, ninaona juzi babako amezikwa, ninaona juzi umefutwa kazi, ninaona juzi madeni imekuandama. Nimekuja kukanzo, ni miungu ilikununua. Kuna wale wanaitangwa territorial ruler, territorial commander, wao ndio kusema, wao ndio kuamua. Wanasemanga hapa hakuna mwanamke ataolewa. Yes. Wanasema hapa hakuna mzee ataendesha gari. Najua unanisikia, ni wewe naongelesha. Ni wewe. Hakuko sawa. Kila kitu na pesa ikai kwa mkono. Uko na mume lakini mnasumbuana. Wewe hujuangi maana ya ndoa ni nini? Kwa sababu kuna kitu walikusukumia. Anga yako ilifungwa, hauwezi songa mbele. Kila kitu kizuri hata kikija kikikukaribia, kuna inuka demon inaitwa progress arrester, inakamata hiyo baraka. Yes, unakaribia milango ya baraka, miungu ishakuona, umetumiwa roho inaitangwa monitoring spirit. Ile roho ya kukumonta haitaki mtu yeyote akusaidie. That's why unaona hata Mungu akituma nabii kama mimi nikuletea ujumbe, nikwambie wakati wa mafanikio umefika, nikwambie wakati wa kutoka kwa kamba zao umefika. Unasikia ugumu, mwanangu, leo fungua roho yako, Yesu amenituma na ujumbe ni wako. Nimetumwa nikwambie hautalia machozi tena, hautanyang'anywa tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walisema ya kwamba nyota yako haitang'aa, ya Yesu walionea mbali na wakaikimbiza waiharibu, lakini ashukuriwe Mungu hawakuifikia. Na tangaza yako hawataifikia katika jina la Yesu Kristo. Isaya 24:22. Biblia inasema hawa ni watu Waliofungwa wote wametekwa nyara, wamefungwa katika magereza na kumekosekana mtu wa kusema rudisha. Nimekuja kusema watakuachilia. Wakati umefika mwanangu, utaachiliwa. Ninaona as I am talking, kansa imeanza kuondoka. Kuna mama unaniangalia na uliambiwa na daktari pressure imepanda. Ninatabiri pressure imeanza kuondoka. Kuna mtu unanitazama, kuna mzee uko hapo unaitwa Maweu, kuna baraka inakuja kwako. Kumekuwa na uzito kiasi, lakini Bwana ametumana kwako. Kuna mwanaume unaniangalia, biashara yako imekuwa ikishuka. Bwana ananiambia nikuambie ya kwamba this is your season. Mambo inabadilika, ngoma inakwenda kuwa sawa, na anga ya mtu inaenda kufunguka. Nimetumwa nipige every gate controller, every star hijackers, every vision terminator, ninawaangamiza kwa anga yako. Pokea uwezo wa kusimama tena mwanangu, narudisha nyota ile iliimbiwa. Iko nyota ya mtu inarudi, iko nyota ya ndoa inarudi, iko nyota ya biashara inarudi. Baada ya ujumbe wa jioni ya leo, wataulizana ya kwamba kuliendaje? Tuliacha tumemuua, mbona amefufuka? Tuliacha tumemumaliza, mbona amepata nguvu? Tuliacha tumemumaliza, mbona ameinuka tena? Siupokee uwezo wa kuinuka mwanangu, inuka tena. Watoto wasome, wakuletee degree katika jina la Yesu Kristo. Listen to me. Wakati Yakobo aliangalia watoto wake na akaona wako na ujinga, majamaa walikosea.